Wito huo umetolewa na Shekhe wa mkoa wa Singida, Sheikh Isa Nasoro, katika mahafali ya wanafunzi wa shule za sekondari manispaa ya Singida yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Vijana na Wanafunzi wa Kiislamu Tanzania TAMSYA na kufanyika katika chuo cha Uhasibu tawi la Singida.
Vijana wa Kiislamu wake kwa waume, wajibu wenu kushikamana na akida za Kiislamu kwa namna yoyote ile inavyowezekana, ili kuleta nusra ya umma wa Kiislamu. Ila kijana ajikite kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatakillah, yoyote anayemcha Mwenyezi Mungu, yaj'alahu makhraja, Mwenyezi Mungu humtengenezea njia.
Na mmefundishwa nini maana ya elimu kwa mustakabali wa Uislamu. Elimu lazima iambatane na matendo. Kwa hiyo tunaamini kile mlichofundishwa na walimu wenu mkakitekeleze katika jamii, ione kweli mwanangu alienda shule amejifunza.
Aidha, kwa upande mwingine, wazazi na walezi wameombwa kutoa ushirikiano wa karibu kwa walimu wa dini ili somo hilo liendelee kuwalea vijana mashuleni kwa kuwafanya kuwa na nidhamu na hofu ya Mungu.
Wazazi, kwa muda huu tafadhali na kuombeni sana, mkaeni na wanao vizuri na kwa wema na kwa nasihi yale mambo yaliyo mema yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikuhusieni kukaa na watoto vizuri na kuwaongoza, nyie ndio viongozi wenu. Lakini kuna wengine huwa mnazingizia, mimi mzazi sijasoma hata form 1, sasa nitamwambia nini mwanangu amemaliza form 4? Hicho sio kigezo. Maadamu wewe ni mzazi, muongoze mwanao. Tuwaombee watoto wetu dua njema ili wafanikiwe katika maisha yao.
Kwa hiyo nawahusieni wote kwa pamoja, kwanza kabisa tumche Allah tabaraka wa taala, lakini jambo lingine tuweze kusimamia malezi ya watoto hawa, kwa sababu sisi sote ni wenye kuulizwa siku ya Kiyama.
Tumjue Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimshamjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na tukifahamu mambo ya aliyoyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anaweza akaturuzuku, akatutia khairi, akatupa baraka na neema katika mambo yetu.
Kwamba tunaomba wazazi wajitahidi kuangalia walimu wanaojitolea kutufundisha ili kuongeza juhudi ya kufaulu zaidi katika mitihani yetu ya dini, ya taifa na hata mitihani ya ndani.
Hafla hiyo iliyofanyika chuo cha Uhasibu ilihudhuriwa na wazazi, walezi, viongozi wa dini pamoja na wadau mbalimbali wa elimu kutoka mkoani Singida, ambapo viongozi walisisitiza umuhimu wa kudumisha maadili mema miongoni mwa vijana kwa mustakabali wa taifa. Nikiripoti kutokea mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.